Kadi na ni block, no?
Oya oya, mambo vipi? Kama hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Hii ni Zablon Loy Show, na kama hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Leo niko na Mario na story nimezipata sana Mario kwamba unajua mambo yako ni vile na vile, lakini na kujua sana kwa mambo ya nini?
Maslow.
Ya makofi.
11.
Hii ndio mna practice na George. Sababu unajua tulipatanaga Amoro unapiga sana makofi na nikasema kumbe mna practice hapo nyumbani na George au vipi?
Mhm.
Na unajua stories za Middle East nataka nilete kama watu 1000.
Mhm.
Na nilishakwambia utakuwa mmoja wapo na lazima tupige story uambie watu wasee, unajua wapeleke na stories zinavyokwenda.
Mhm.
Na unajua niliambiwa umetoka mtaani Dubai miaka 5, sasa hivi tuko Bahrain, tuko pamoja. Mimi pia nimekuwa Dubai for some time, then niko hapa Bahrain.
Mhm.
Na nataka tu waambie wasee, unajua kuna wasee wengi sana wanakuwa na misconception kwamba mtaani ni kubaya, Dubai ni kubaya, hapa ni kubaya.
Mhm.
Ni wapi sasa kuzuri?
Pazuri ni mbinguni. Hakuna pahali pazuri as long as unajua nini imekupeleka huko, piga shughuli yako, pata mali yako, jijenge mtaani.
Ndio.
Hiyo ndio point. So, nilianza life mtaani. So mtaani nilikuwa actually ball ndio imenitoa nje mtaani. Nimecheza ball, nimecheza mpaka nimechezea Kangemi All Stars, nimechezea Kanjere United, nimechezea Mahakama FC, nimechezea Securico, nikachezea Waterworks.
Okay.
So hapa kuchezea Waterworks nikabahatika, nikapata job kwa gava, nikaandikwa jeshi, nimepiga jeshi miaka yangu 4, nikaondokea, nikaanza maisha ya Gulf.
Sasa jeshini nasikiaga watu maisha ya jeshi yakianza yameanza.
Anza of course, ulikula kiapo, ulikula kiapo.
Yakianza yameanza. Umekula kiapo kwamba nitatumikia nchi yangu, nitalinda wananchi wa Kenya na katiba ya Kenya utaitetea.
Yeah. Mhm. Katiba ya Kenya, tetea katiba ya Kenya. Ehe.
Sasa ilikuwaje ukaacha katiba? Sababu unajua lazima kuna sababu. Si kila mtu anaweza ukatoka kwa jeshini abrupt ukaondoka.
Unajua maisha ya binadamu ni wewe na familia yako.
Ndio.
Niliingia jeshi vizuri, ndugu yangu akafanikiwa pia akaingia, lakini hakumaliza muda wake. Alifariki akiwa kazini. So wazazi wangu hawakuwa na ile amani, niko pale bado ndugu yangu ashafariki. Mimi ndio mkubwa home, so ilikuwa like pia wewe tutakupoteza nini nini.
Kwa hiyo akawa na ile mambo ya kusema kwamba huyu ameondoka na ile kani wewe ndio unafuata.
Yeah, alikuwa na wasiwasi, unaget? So yeah. So but hiyo time alikuwa niko Somali.
Ah, wewe uko Somali. Na yeye alikuwa Somali au ni?
Nilikuwa niko Somali. Yeah, alikufa Kapelo.
Ah.
So hiyo time nimeenda vita Afmadow, tulikuwa Somali, place inaitwa Afmadow. Afmadow nimekaa mwaka mzima. So baada ya hapo ndo nikasema nimeamua hii kazi sitapiga tena.
Na una sababu ndugu amepita.
Kama utanipeleka jela nipeleke jela, but mimi nimesurrender.
Umesurrender. Katiba umeikataa.
Yeah, nimekataa. So kwenda kuacha process si rahisi.
Ukato.
Juu nikarudi pale kwa barracks nikaelezea mkubwa wangu, akaniambia unajua kitu huwezi acha. So ikabidi tufanye forgery mingi hizo zote tulifanya.
Yeah, kaeleza.
So baada ya hiyo nikatoka hapo nikarudi ball.
Kapiga ball sasa.
Nikarudi ball sasa. So ball sasa ndio inanilipia rent sasa.
Maisha ya ball.
Nikicheza ball full time, inalipia rent, inanifanyia kila kitu.
Kwa hiyo ulikuwa ball full time. Full time.
Nikavunjika mguu.
Tena saitani.
Kaka mwaka mzima na plaster kwa mguu mzee. So baada ya mwaka moja beshte yangu akanichana siku moja kwanza, unafanyaga nini? Nikamwambia mimi sina ujanja, akaniambia naje tumie passport yako nini nini.
Sasa una passport tayari.
Niko na passport niko nayo.
Sababu wase wengi unajua nafikaga ule wakati wa busy imeingia hauna pass.
So mimi hata sikupiga hesabu nataka passport yangu ya nini, nikamtumia. Kwa kidogo ananiambia naje, hebu check email yako. Baada ya siku 3 kuangalia email napata niko na passport, niko na visa, niko na tiko.
Dubs.
Naenda Dubs. Visa ilikuwa 1 month.
Ah, kwa kupeleka tu ndio ukatafute kazi kama watu wase wengine.
Na akaniambia naje kuja hapa na kuonyesha maujanja nini nini.
Aha.
Pata kazi baada ya wiki 2.
Hiyo ni 2014 au 2015?
Hiyo ilikuwa 2015.
2015.
Yeah. Kaka huko nimepiga piga Dubai, nimetoka 2020. 2020.
Kwa mimi nikiingia ndo natoka. Ah, safi. Sasa unajua Dubai pia kuna story fulani hivi ambazo nilikuwa nazifuatilia na nikaona ni za kweli. Watu wanazishaga mtaani, mtu akiwa mpiga pamba poa nini kila kitu iko poa, yaani unajua anapoishi. Unaweza kukuta mtu kama mtu nane wanaishi nyumba moja na maisha bado yanaendelea poa. Ukitoka ukienda Burj Khalifa ukipiga picha mtu mtaani anasema nitumie 5K, ajui 5K inatokea wapi au ajui unakoishi wewe. Wewe mtu aliyeko mtaani, mimi ndo ninachotaka tu watu walioko mtaani wajue stories zangu za Gulf tunazopiga hapa kwamba ukiitisha 5K, jua hiyo 5K inatoka wapi.
Haikuwagi rahisi majamaa. Haikuwagi rahisi.
Eh?
Mwanzo kwanza pale una grind masaa 9 ama 10.
Na alafu kajua na kajua kamekunyorosha.
Sasa ni summer mzee, kuna joto. So nikidesign nikutumie, of course.
Umeng'ang'ana na metro, eh?
So usinipige pressure nikutumie do. Ni pesa yangu.
Ni pesa yako.
Pia mimi na hesabu zangu. So nikiwa nao, nikiwa na extra mimi nitakutumia. Kama sina leo tu sina.
Na lazima unajua hata wazazi wetu pia saa nyingine inabidi nao waelewe. Tumekuja huku kutafuta. Na sasa unaona kama jua napiga labda nyuzi 36 au 40 au 50, and then kuna kukimbia na mametro, kuna kukimbia na ma transportation, kuna kukimbia na masaa ya kazi, kuna bado masaa 10 ya kufanya kazi. Unafika mtaani umechoka. Bado kuna mtu anakuambia, mazi unakaa poa huko. Hajui unapoishi, hajui unapopata hela yako, hajui hela yako umeipangieje. Na nini nakwambia tu nitumie 5K. Wakitumia watu 10 wakitumia 5K ni 50K.
50K, yeah. Yeah.
Na wajue 50K labda ndio mshahara yako.
Hiyo 50K ni simiti mingi sana.
Kwa hiyo wale watu walikuwa mtaani unawaambia nao ni bora basi waje watafute kama sisi tunavyotafuta.
Waje tafute. Manze, kama unaweza pata chance wewe kuja kutafuta, uone venye ground inakuaga. Usikae kusema ati nimekunyima unanishikia kiburi. Hakuna kiburi. Manze ni kugumu. Tuna grind vigumu sana. Kupata hii pesa ndio mwisho mwezi ifike, kwanza siku za kazi zimesimamishwa.
Ni vigumu.
So lazima tu hustle mzee.
Si ndio?
Yeah.
Na sasa kutoka Dubai mpaka Bahrain. Bahrain kampuni yako ya kwanza.
Niko kampuni yangu ya kwanza na sijatoka bado, Lotto.
Ya Lotto ndio kampuni ya kwanza.
By Suzy Maseti, yeah. Bado niko Lotto.
Ah, kwa hiyo ulitoka tu straight Dubs ukaja hapa straight, si ndio?
No, nilitoka Dubs nikaenda Kenya.
Ah.
Nika Kenya mwaka mzima. Ndio nikakuja Sabare.
Safi, safi. Ndio ukaja hapa Bahrain sasa. Ah, wewe unaonaje maisha? Mimi na watu wengi nawaambiaga Dubai si hakuna maisha. Lakini Bahrain kuna maisha. Kwa sababu unajua Bahrain watu wanajuana, ni sehemu ndogo. Alafu pia ukitaka sehemu ya kuishi, kama umekosa sehemu ya kuishi, ndugu yako anaweza akakushikilia. Lakini Dubai inawezekana kitu kama hicho?
Inawezekana. Inalingana na marafiki wako, but inawezekana.
Ndio.
Kitu mimi jua Kenya tukiwa Gulf mazee, unachache sana watakupeana. Ni wachache sana watakupeana. But most of the guys watastick na wewe. Ukiwa na shida, kila mtu atakuwa ile amejua kwa situation yako, like huyu nitamsaidia, nitamsaidia, inawezekana, yeah.
Inawezekana. Lakini Dubai, unajua Dubai ukiangalia kama Dubai, mimi nimekuwa Dubai pale, saa nyingine unapata msee yako nje ana kama pale Sato. Ukifika pale unapata mtu ako nje saa 9 za usiku anasema ya kudoze, alafu kumuuliza kuliendaje anakuambia mimi sina mapepa. Mzee kama unaweza mshauri nini?
Yeah, no, ni watu tu wako na ni ujeuri, sijui ni ujeuri ama ni ignorance. Juu huwezi niambia passport yako ama nini imepotea. Wewe weka vitu zako vizuri. Juu watu wengine wanakuja pale, wakishafika pale wana maisha iko hivi, watatafuta job. Wanajua at the end of the day nitasaidiwa. Tusichukue advantage. Ukifika pale, jua nimekutoa home, piga shughuli yako. Kama imekosekana kabisa, rudi home, usilazimishe.
Usilazimishe
Rudi home, tafuta njia nyingine.
maisha.
Maisha lazima iendelee.
Kama ulikuwa Bahrain nenda Dubai, kama ulikuwa Dubai nenda Qatar, kama Qatar nenda Saudi.
Of course, haziwezi kataa zote, lazima tu kuna mahali riziki yako iko.
Na alafu sasa unajua watu wengi wanazanishia ukiwa mtaani, ukiambiwa uende Dubai au uende Bahrain unahitajika certificate. Mimi najua haihitajiki certificate. Unajua kizungu, hiyo ndio certificate yako. Kitu kimoja kizungu na ujanja.
Kizungu na ujanja yako, ujanja peke yake.
No, lakini ujanja mwingi utaweza jifunza mbele ukiwa na marafiki wazuri.
Unajua kujifunza mbele pia kuna mtu atachukua ujanja yako, ujanja yako itabaki na wewe.
Mimi na wewe unaweza shaurije mtu ambaye anajua kizungu ako mtaani anasema tu kila siku sina kazi, sina kazi, wakati wa kampeni kama sasa hivi wanagombania kupata ka one tao kwa mweshi nini?
So
Unaweza mshauri nini?
tafuta pesa, tengeneza visa, passport, visa, tiko, toka nje, tembea. Kuna opportunities na kuna confidence.
Tembea.
Utawai job. Utawai job. Hakuna mse hawezi kitu, ni kujiamini na kujituma.
Sawa sawa. Mimi najua cameraman pale anasema tumepiga sana hii kipindi, na mimi nashukuru sana kwa kukubali kufanya ka interview hapa na mimi. Nataka tunaambia wasee hata kama uko jeshini, uko polisi, usikae pale mpaka maisha ya kufikia hapo ujinyonge au uondoke. Hapana, inawezekana kusema it's enough, it's enough.
It's enough.
Acha kazi, nenda katafute kazi zingine.
Ongea na majamaa, tuongeleshaneni majamaa juu unajua kunyamaza vitu mingi zinakunyonga.
Wewe ongea na majamaa, tuongeleshane, si ndio? Depression.
Jiachilie. Sema shida yako. Nikisema shida yangu nimwambia beshte yangu, atanipatia ushawishi na nitatoka hapo.
Iko na relief kiasi.
So usijifinyilie mahali. Kiatu penye ukivaa kiatu unajua penye nakufinya, hiyo kiatu ni yako. So usijikwamilie mahali. Kama uko shida jitoe.
Sawa sawa. Majamaa mmesikia, hii ni Zablon Loy Show, na kama huja subscribe, subscribe again in 1 2 3 4 5. Hiyo ilikuwa ni story ya Mario kutoka KDF mpaka sasa hivi tunapiga naye mboka ya hotel hospitality. Shukran sana and have a good good great time.